Ukipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh.
Jeni, unajua nimekuleta huku ili tuongee. Kuna kitu ambacho nataka nikuulize. Tambua kwamba mimi kakako nakupenda sana. Nadhani unalijua. Na napokuwa nakuulizia kuhusiana na mtu aliyekupa ujauzito nakuwa na maana nzuri tu, sina maana mbaya. Hebu naomba uniambie ukweli. Ni nani aliyekupatia huo ujauzito? Usiogope kuniambia. Najua hata kama utaniambia siwezi kumfanya chochote kwa sababu tayari ni mtu wako na ameshakupatia ujauzito. Kwa hiyo ukimya wako mimi sidhani kama utakusaidia. Unachotakiwa ni kuniambia ukweli, au unataka nimshirikishe baba mdogo hili swala?
Hapana kaka, usifanye hivyo tafadhali, naomba usimwambie ba mdogo. Nisamehe kaka yangu, usimwambie ba mdogo.
Jeni, labda tu nikwambie kitu kimoja kwamba tayari alikupatia ujauzito, nimekutana naye na ameniambia kila kitu. Kwa hiyo hakuna utakachonificha Jeni. Nini kilikupata mpaka ukaenda kuangukia mikononi mwa huyu kijana?
Nisamehe kaka, najua nimeaibisha sana familia. Nakuomba, nimewakosea sana.
Unajua Jeni, najaribu kujiuliza. Sina maana kwamba George sio mtu sahihi kwako, hapana. Isipokuwa George yeye anavuta bangi. Je, unataka kuniambia kwamba na wewe unavuta bangi Jeni?
Hapana. Mimi kaka sivuti bangi kabisa. Mimi sivuti bangi.
Sasa kumbe mlikutana wapi?
Naomba tu nisamehe kakaangu, naomba nisamehe.
Ama alikubaka?
Najua nimekosea. Hapana. Naomba nisamehe.
Jeni, kwa jinsi unavyonipiga vita kuhusiana na mchumba wangu Zena, nikajua utakuwa makini katika kumchagua mwanaume atakayekuja kuwa bora kwa ajili ya mwanao. Lakini leo unakuja kuangukia mikononi kwa George. Unataka kuniambia George atakuwa na msaada gani kwako? Atakusaidia nini George? Wakati George maskini wa Mungu mwenyewe anahitaji msaada kutoka kwa watu. Jeni,
Nisamehe. Najua nimefanya kosa kubwa sana kwenye familia. Nisamehe kakaangu.
Jeni, tambua wewe ndo mdogo wangu wa pekee na nakupenda sana, tena zaidi ya sana. Hili najua limeshakuwa jukumu letu, kwa hiyo naomba usiwe na wasiwasi, sawa? Ila siku nyingine, hebu angalia mtu atakayekuja kuwa na msaada kwako, sawa? Mimi hili sitomshirikisha baba mdogo, nitalimaliza mimi na wewe, na hata kama itakuja kutokea kajua, mimi nitakuwa upande wako, sawa?
Nashukuru kaka. Sawa.
Naomba usilie sasa, sawa?
Asante kaka.
Na mama akikuuliza mwambie tu ulikuwa unatembea tembea, mimi nenda zangu mjini na ni senta mara moja, sawa?
Sawa.
Halo dada.
Mdogo wangu, na bora hata umenitafuta, mwenzio amenikuta leo.
Kuna nini tena? Usitake kuniambia jambo lenu wewe na shemeji ni kweli?
Baba Zena leo akanitokea mchana kweupe.
Wewe. Msubiri. Unavyosema baba Zena nani? Mzee Simoni amekuja nyumbani kwako leo?
Tena kaja amefura huyo. Bahati nzuri shemeji yako alikuwepo.
Haya, amefuata nini? Na amekwambiaje?
Kaniambia nikae mbali na wewe maana mimi ndo nakurubuni uolewe na Jeremia.
Jamani. Hivi huyu mzee yupoje jamani? Sasa wewe unanirubuni nini? Lini? Hivi babangu jamani mimi mbona yani mimi amenichosha. Kila panapokucha yeye anaibua jingine.
Nakwambia imebidi shemeji yako amtimue, na amemwambia Zena na Jeremia wanapendana, hakuna aliye katikati yao kwa ajili ya kuwashawishi, ni mapenzi yao tu.
Jamani huyu mzee dada mimi nimfanye nini jamani?
Niambie dadangu, haya mimi nimfanye nini huyu mzee? Yaani mimi natamani leo akija wote tukiwashi. Hata kama kunifukuza mimi nyumbani kwake anifukuze kwa kweli. Nimechoka mimi makelele yake.
Binafsi mimi nimeshangaa, na alivyokuja amekuja kwa shari kweli kweli.
Jamani dada, mimi huyu mzee ananitia aibu. Kila ninapopita nanyoshoa kidole kwa sababu yake. Haya niambie dadangu, mimi nimfanye nini huyu mzee jamani?
Wewe tulia tu, wala hata akija usimwambie, najua ndio atakaanza kukwambia. Hivyo kwa kuwa wewe una mipango yako, wala usipambane naye. Wewe tulia tu mdogo wangu.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Na ninashukuru kuwa na rafiki kama wewe kwa sababu unanishauri pale mimi nakuwa nimechoka na vinanisaidia.
Usijali, wewe ni damu yangu. Nakupenda Zena.
Nakupenda pia dadangu mzuri. Yaani huyu mzee jamani.
Hii. Kama ni kura. Hey, zimekura. Hivi hawa ni watu wa aina gani hawa? Wanajua maana ya kulima hawa watu? Ningezikuta hizi ng'ombe, ningezikuta. Kwanza ni za nani kwanza? Za nani? Ngoja kwanza nikazisake humo porini kwanza nione.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Eti wafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa
Hii mikopo mimi navumiliaje? Yaani mimi nifanyeje sasa? Yaani mimi siwezi kuvumilia kuwa na leo uondoke.
Lakini ulisema utanitafutia dawa, utanisaidia. Sasa tena mbona umenipiga?
Ifo unadhani mimi ni mwanaume wa aina gani? Yaani wewe unalala kila siku kwenye mkojo hapa, alafu unataka nivumilie hii hali mpaka lini sasa?
Hapana jamani, usinifanyie hivyo.
Usinipigie magoti mimi, nakwambia usinipigie magoti kabisa. Mimi wewe unadhani mimi ni mwanaume wa aina gani mpaka nivumilie hali ulionayo?
Sasa mimi nikiondoka hapa mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Takuwa mgeni wa wazazi wako. Takuwa mgeni wa nani kwani wali alowante mio bebe? Mimi nimekuleta nyumbani kidenke wane. Yaani kila nalilala mine kweli.
Lakini usinivumilie tu, hii hali itakwisha.
Yaani mwani kiwawiza gete yani nakakumona likawiza umusho. Mikumi maguru madito. Kumbona kojoa kita. Pyolele bokola mine kweli koko na ulala minonene kweli. Yaani shida yangu ni wewe uondoke hapa, nimeshachoka. Yaani sasa nitalalaje na wewe sasa hapa? Yaani mpaka naona kinyata kuna nini nani na naogopa utanikojolea.
Lakini mimi nakupenda, nitatumia dawa nitapona tu.
Kama ni dawa si ungekutafutia wazazi wako. Yaani mimi ndio nikutafutie dawa, niwe na nani nikutafutie dawa afu ni uondoke.
Basi nakuomba univumilie, nitaondoka usiku.
Hilo sawa. Yaani kuondoka usiku, huduma zote hapo nazipata. Ukungwa mabere, ukungwa maliboto. Yaani hata kama ungetaka masonga yatakuja, lakini uondoke usiku hapa leo. Naacha kulobaka. Ukutomesha jiandaa. Afu na ili chakachakulije uje nalio.
Wewe mtoto, hebu nitolee kelele zako hapa.
Kama unataka nitoe kelele, naomba hela ya juisi.
Nimesema kwenda nje.
Siendi, na kama uamini ngoja nikae. Anti nani kakojoa hapa?
Uliambiwa ni mkojo, hayo ni maji.
Unanifanya mimi sijui kutofautisha kati ya mkojo na maji, si ndio?
Hivi mtoto unaitaka roho yangu?
Ha? Roho yako niipeleke wapi mie?
Alishasema kwenda nje.
Na siendi. Kama unataka niende nje naenda kumwambia bibi umekojoa.
Wewe mtoto. Njoo. Nikikupa hela juisi utaenda kumwambia bibi?
Ndio, simwambii.
Niahidi.
I promise.
Hicho Kiingereza chako hujanilipia ada. Ah, basi niahidi kama utaenda kumwambia bibi. Sawa mtoto mzuri.
Simwambii bibi.
Nikishakupa hela utakuwa rafiki yangu mzuri.
Tena utakuwa anti yangu mzuri.
Kweli? Nakupenda.
Na mimi.
Tupinge kwanza.
Nani anakata?
Nakata mimi.
Kata.
Bye.
Bye.
Shikamoo baba.
Marhaba. Jambo mama.
Sijambo.
Asante.
Karibu.
Haya mama, shakaribia.
Shikamoo baba.
Marhaba mama, ujambo mama?
Sijambo.
Habari za hapa mama?
Salama.
Ndiyo mama. Hamjambo kabisa.
Hatujambo.
Sawa mama.
Karibu.
Asante sana.
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu. Habari za hapa?
Ni nzuri tu baba. Ndio.
Mazidi gani?
Hatuna hata mazidi.
Eti eh? Aise, ndo naishi huku?
Ndio baba, huku ndo tunapoishi. Ndio.
Umepazoea?
Nishapazoea.
Inaonekana kweli. Masaru yuko wapi?
Masaru alikuwepo ila ametoka kidogo, muda si mrefu atarudi.
Ah.
Ndio.
Ah, ni vizuri. Na Mage?
Mage naye ameenda kuchota maji kisimani. Ndio.
Hamna shida.
Haya, karibuni jamani, mjisikie mpo nyumbani.
Asante sana mama.
Haya.
Asante sana mama.
Ah, sasa mzee Miraji.
Naam.
Ndugu yangu kwanza.
Aha. Wewe.
Karibu mzee Simon. Shikamoo.
Sina haja na salamu zako.
Kulikoni mzee wangu?
Baba yako yuko wapi?
Kaenda shamba.
Kaenda shamba sio?
Ndio.
Lamek, wewe ndio kuna chunga ng'ombe jana?
Ndio. Kulikoni?
Aha. Kwa wewe uliona uchukue ng'ombe zako wewe karishe mazao yangu, si ndio?
Mazao?
Aha, kumbe unajifanya kwamba hujui, si ndio? Wewe naona sasa wewe hunielewi vizuri.
Sikiliza mzee Simon.
Aha.
Ni hivi. Jana kipindi natoka hapa maeneo yale nilikuta mifugo ya mzee Malimi. Na aliyekuwa anachunga kijana wake Mayombya.
Aha. Kwa unataka kunihakikishie kwamba ng'ombe za mzee Malimi ndizo zimelisha mazao yangu, si ndio maana yake?
Sina maana hiyo. Nimekwambia vile kwa sababu yale maeneo nilikuta wale ng'ombe wa mzee Malimi. Sasa basi, nenda kajaribu kuulizia kule, labda utapata majibu sahihi.
Ninyi msitaki kucheza na mimi. Msinichezee mimi. Yaani mimi mazao nilime mimi. Ng'ombe zenu wachukue waende wakalishe. Halafu mnanifanyia dana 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 huku na kule. Kweli? Ninyi? Ha. Msicheze na mimi nawaambia. Wewe.
Karibu. Arukarera kahena hotu tuhenhere jamu tule na namba iha. Karera kahena hotu jito kajenko. Chilole. Kanaka.
Dijo kuchilola mamuno gali dilo dilo dūhū bandya kūlalamika mashilīwa. Shida gete gītī. Shida gete. Nīyo walipandīka lūlīmo lyajaga walūpīndīka ūlūnyango lūlīmo.
Shoga yangu, mimi mpaka nimeogopa. Nimewaza hivi huyu mtoto anaweza akatufikiriaje?
Wewe huyo achana naye, tunachokifanya ni kumsaidia. Ipo siku atatushukuru.
Wewe, kwa hiyo unataka kusema tusikatishwe tamaa eh?
Ndiyo, lakini tusipopambana huyu mtoto anaweza akatushinda. Maana jana Jeremia aliniambia anataka kumuoa. Kwa hiyo tunatakiwa kukaza bibie kabisa.
Wewe. Kwa hiyo jana alikwambia anataka kumuoa Zena.
Ndiyo, mimi jana nilivurugwa sana. Sasa basi tunachotakiwa tupambane, tuhakikishe mambo yao yamekufilia kwa mbali.
We subiri. Mimi ndo mama Nyanjige. Nitahakikisha Nyanjige ameolewa na Jeremia mwanao.
Nakuamini rafiki yangu.
Tena huyo mtoto wa gaidi. Hey, mtajua cha kufanya.
Mimi nakuamini, lakini sasa ndio tunamalizia hapo. Yaani hiyo ndio karata ya mwisho ya ushindi.
Umeona?
Tukishindwa hapo, Jeremia anakwenda na Zena.
Umeona? Shoga yangu, sintakubali kushindwa.
Hata mimi nakuaminia.
Mimi naenda.
Haya, haina shida.
Haya.
Wewe! Wewe! Hivi kwanza ni toto la wapi hili? Eh? Toto la nani? Nisikuwa na adabu hili. Wewe! Wewe! Hivi hivi kumbe kuna watu ambao hawajui mimi ni nani eti? Eh? Wewe, wewe, wewe! Shukuru ya miguu yako wewe. Eh? La sivyo mpaka wazazi wako wangejua mimi ni nani. Mjinga kabisa wewe. Ah! Bafu kabisa wewe.
Teddy. We Teddy.
Hey uncle.
Teddy. Njoo nje. Nani anakukimbiza?
Uncle, I'm not coming.
Ah, sasa huyo coming ndo anakukimbiza.
Uncle, I say I'm not coming outside.
Ah, yaani tatizo lako ni kwamba unajuaga familia nzima tumesoma. Kwa hiyo huyo coming na utisite ndo anakukimbiza wewe. Umewafanyaje? Njoo nje Teddy mwanangu, babako mdogo niko hapa.
Uncle, mimi nasema siji nje, mbona uelewi?
Ah, Teddy mwanangu, njoo. Hamna ambaye anakukimbiza, njoo.
Usiwe na wasiwasi Teddy, babako mdogo si niko hapa. Haya, shida nini?
Anko, kulikuwa kuna limbabu huko linanikimbiza.
Limbabu mpaka linakukimbiza manake umefanya nini?
Mimi nilikuwa naponda maembe.
Maembe tu kweli ndio akukimbize? Unajua shida ni moja. Hapa wanakijiji wameshatuona kwamba familia ya NTEMI ni matajiri. Sasa wameshakuwa ni wasumbufu kila siku kila siku. Jamani. Sasa sikia, twende ukanionyeshe hilo limpapo nilikamue.
Anko, mimi siendi.
Ye, Teddy jamani. Twende ukanionyeshe. Usiwe na wasiwasi. Sawa Teddy? Ah, limbabu hilo hapo. Teddy. Teddy mwanangu. Teddy.
Nimekugaya.
Ye. Kana kwamba hutaki tucheze yote. Nikienda kunasa ndege sikuletei.
Na mimi sizitaki.
Teddy, ngoja sasa nikanase ndege nikuletee walau uchome, sawa?
Sitaki, nakuja kukusema kwa baba.
Ye. Wewe shi NTEMI tena. Teddy, Teddy usichoka nisema, sawa?
Nishakugaya.
Ehe, afadhali tumekutana mwenyekiti.
Aha.
Mimi kila siku mnaniita mimi ni mkorofi. Lakini mimi sioni ukorofi wangu. Huwa mimi ninachokozwa.
Sikiliza mzee wangu, waungwana hujuliana hali kwa salamu. Heshima yako mzee.
Haina haja ya salamu. Wafugaji wamelisha mazao yangu. Na wewe upo tu unawaona.
Kina nani hao?
Hapo unaponiona nimetoka kwa mzee Yoweri. Nimeambiwa kwamba yamkini amelisha kwa mzee Malimi. Na hapa ndio niko naenda.
Sikiliza. Hawa wa kwa mzee Yoeli wana uhakika mifugo waliolisha mazao yako ni wa mzee Malimi?
Mwenyekiti, mimi sijui. Na ndio maana nimekwambia niko naendako. Na kama wakise wakikataa, hapo ndipo moto utakapoanza kuwakia.
Sikiliza mzee wangu, wewe nenda kahakiki hao mifugo waliolisha kama kweli ni wa mzee Malimi, alafu usichukue sheria mkononi. Njoo kwangu mimi nikusaidie tuone tunafanyaje.
Alafu mwenyekiti, sitoshe, hapo tu chini tu hapo napita tu litoto lidogo likaanza kuniponda mawe.
Wapi tena?
Mawe, mawe, mawe. Yeah! Halafu nikakimbizana nalo. Baada ya kuwa nikimbizana nalo likanikimbia likaniacha.
Ni wa aina gani tena huyu?
Ni litoto lidogo lijike la hivi. Nimelikimbiza nikawa sijalipata. Ningelimpata mwenyekiti.
Sasa sikiliza, nenda kaangalie tu, fuatilia swala la hawa mifugo waliolisha kwako. Maswala ya mtoto achana nayo. Sijui unanisikia? Nenda kahakiki tu kama ni mifugo wamelisha, afu njoo tuone na kusaidiaje.
Ngoja niende. Mwenyekiti, labda nisimkute, utanisikia.
Kazi ipo. NTEMI jumlisha Simoni, huko kinaenda kutokea nini?
Ito lyakocha litigwaga bogota, eshole ambale esho kwembula, olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh NTEMI baba, okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale NTEMI. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, NTEMI, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule, unapoteza mwana